Naam, hizi ni dakika 30 za michezo kufahamu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo tukiwa na Halotel pamoja na maji ya kunywa uhai. Mimi ni Hashim Ibwe na nikualike tukianzia hapa hapa nyumbani katika michuano ya Kagame ambako Azam FC imekuwa ni timu ya kwanza kufuzu kucheza fainali ya kombe la Kagame baada ya leo jioni kuitungua Gor Mahia ya Kenya katika nusu fainali iliyopigwa kwenye uwanja wa Taifa. Philip Cyprian ana taarifa zaidi.
Mabingwa watetezi wa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kagame Azam FC imefuzu kucheza fainali ya michuano hiyo na kujiweka katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wao waliotoa miaka mitatu iliyopita kwenye uwanja huo huo wa Taifa, pia wakiifunga Gor Mahia. Azam FC imepata nafasi hiyo ya kucheza fainali baada ya kuifunga Gor Mahia ya Kenya mabao 2-0 katika mchezo wa nusu fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ushindi wa Azam FC haukuja hivi hivi, kwani hadi dakika 90 zinamalizika hakuna timu iliyokuwa imepata bao, hivyo kulazimu mchezo huo kuongezewa muda. Wakiwa katika muda wa nyongeza, Azam FC iliweza kupata bao la kwanza katika dakika ya 92, mfungaji akiwa D. Tram Nchimbi aliyefunga kwa shuti kali lililomshinda kipa wa Gor Mahia Boniface. Bruce Kangwa aliipatia Azam FC bao la pili katika muda huo wa nyongeza katika dakika ya 100 kwa shuti kali na la karibu ambalo kipa wa Gor Mahia alijitahidi kuzuia, lakini alijikuta akiongezea nguvu mpira na kutinga nyavuni. Kangwa amefunga bao hilo baada ya kuwatoka mabeki kadhaa wa Gor Mahia, ambapo alikokota mpira kwa umbali mrefu kabla ya kufunga. Mpaka mwisho wa mchezo huo, Azam FC imetoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 2-0. Sasa mabingwa hao watetezi wanajipanga vilivyo kucheza fainali Ijumaa wiki hii.
Ijumaa patakuwa pana shughuli katika fainali hiyo. Mabingwa wa ligi kuu bara Simba nao wametinga fainali ya kombe la Kagame baada ya kuinyoosha JKU ya Zanzibar bao 1-0 katika mechi ya nusu fainali ya michuano hiyo iliyopigwa uwanja wa Taifa. Captain Michael Malue ana taarifa zaidi.
Mshambuliaji mpya wa Simba Meddie Kagere aliyesajiliwa kutoka Gor Mahia ya Kenya amezidi kuonyesha makali yake kwa kuifungia timu yake hiyo mpya bao pekee lililopeleka kucheza fainali ya kombe la Kagame. Bao lilofungwa na Kagere katika dakika 44 ya mchezo wa nusu fainali dhidi ya JKU uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam lilitosha kabisa kuzima harakati za wapinzani wao kucheza fainali ya michuano hiyo. Kagere alifunga bao hilo kwa shuti kali lililomshinda kipa wa JKU Mohamed Abdulrahman na kutinga wavuni. Kagere alikuwa amepokea pasi safi ya Nicolas Gyan. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Simba ambao ni mabingwa wa ligi kuu bara walikuwa wakiongoza kwa bao 1-0. JKU ikimtumia kiungo Faisal Salum kipindi cha pili ilijitahidi kupambana kutaka kusawazisha, lakini Simba ilikuwa makini katika kuondoa hatari zote. Matokeo hayo yanaifanya Simba ifuzu kucheza fainali na Azam FC ambayo katika mchezo wa kwanza iliifunga Gor Mahia ya Kenya mabao 2-0 uwanjani hapo. Fainali hiyo itachezwa Ijumaa wiki hii.
Kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya JKT Tanzania imejipanga kushiriki ligi hiyo kisasa zaidi kwa kujenga ofisi yake na uwanja atakaotumia kwa baadhi ya michezo yao. Timzo Kalugira amepata bahati ya kutembea hapo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Timu ya JKT Tanzania Sports Club imepanda ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na imeamua kujiendesha kisasa zaidi na pengine kwa kufuata sheria 17 za FIFA, na hivi sasa wameamua kujenga ofisi zao ambazo ziko makao makuu hapa Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, lakini vile vile na kuweza kuendeleza uwanja wao ulioko kule Ndege Beach Mbweni. Kwa maelezo zaidi tupate kumsikiliza mkurugenzi wa ufundi wa timu hii Alex.
Tangu timu ya JKT Tanzania Sports Club imepanda ligi kuu, management ya klabu ikiongozwa na mwenyekiti wa timu Afande Kanali Mabena imekuja na mkakati wa kuwa na ofisi ya kudumu ili kuja na muundo wa kisasa kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya klabu. Kwa hiyo jengo hili la ofisi limegawanyika katika awamu nne. Awamu ya kwanza kutakuwa kuna chumba cha mikutano ya viongozi na waandishi wa habari na watu mbalimbali ambao watakuwa wanahudhuria kwenye mikutano yetu. Awamu ya pili ni chumba cha sekretari pamoja secretariat ambayo itajumuisha katibu mkuu, mkurugenzi wa fundi na paneli yake nzima.
Baada ya kutoka makao makuu ya JKT Mlalakuwa, tulifunga safari na kuja kwenye ujenzi wa uwanja Mbweni, ambapo unaweza ukaona ujenzi ukiendelea, na tumeambatana na Kanali Hassan Rashid Mabena pamoja na injinia wake. Watakutupa maelezo uwanja huu unaendeleaje na ni nini hatima ya uwanja huu.
Ni kwamba upande huku makadirio ni kukaa watu wangapi?
Makadirio kwa urefu wa uwanja tulionao unaweza ukaingiza watu 4000 mpaka 4500 upande mmoja huu wa kusini na kaskazini, ila huku mashariki kutazidi kwa sababu uwanja wetu kipande hiki huku kina urefu wa mita 122 na kule upande wa pili, ila upande ule pale ni mita 190.
Upande mmoja.
Kwa hiyo utazidi kiwango cha watu.
Maana kama tukiwa tuna wastani watu 4500 na kule 4500. Kwa hiyo pande mbili tu hizi ni watu 9000. Si ndio? Na kule na kule. Kwa hiyo ile idadi ya watu 15,000 itapita.
Tegemeo la hizi pande tatu zitimize watu 15,000. Hii huku iwe nyongeza kwa sababu ni VIP. Katika ujenzi wa uwanja wetu, ile eneo hapa liliplaniwa kwa ajili ya chumba hiki cha kwanza ni changing room ya timu mwenyeji na vyoo vyake. Chumba cha kati pale ni kwa ajili ya mareferees, wakati wa half time ni mahali pa kupumzika. Chumba kinachofuata ni room kwa ajili ya vyoo vya changing room ya timu ya pili, ile timu pinzani tutakayokuwa nayo kwenye mechi kwa siku hiyo. Na upande unaofuata kati pale lile ni jukwaa kuu.
Ya, malengo yetu ni kutaka kutumia uwanja. Na bahati nzuri ni kwamba mafundi hata huyu technician ambaye mlikuwa mnazungumza naye hapa ni mwanajeshi. Na vijana wanaojenga hapa pia ni wa JKT ambao wametoka kujenga ukuta ule wa Mererani. Kwa hiyo wanaendelea na kasi ni nzuri kwa sababu hawajaanza muda mrefu. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba waendelee kujenga, lakini kama tutashindwa kumeet ule muda, basi hata pengine katikati ya duru la kwanza hili tunaloendelea nalo, uwanja unaweza kuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini kama tutashindwa kabisa, basi ule mzunguko wa pili tutautumia uwanja. Lakini imani yetu kubwa ni kwamba twende na kasi ili tuweze kuutumia, kwa sababu pamoja na ujenzi unaoendelea, lakini pia na marekebisho ya pitch ambayo ndio hasa kitu cha kwanza ambacho kinaangaliwa, basi utaendelea kufanywa, na wakati huo huo tutaendelea kuweka vyoo kwa ajili ya matumizi ya eneo hili.
Pongezi kwao JKT Tanzania Sports Club kwa kazi ambayo wameifanya ya ujenzi wa uwanja. Huu ni mfano wa kuigwa kwa vilabu vingine hapa nchini Tanzania, hususan vilabu vikongwe Simba na Yanga. Kutoka Mbweni, JKT Sports Lady Teams wa Karugira, Azam Sports.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amezitaka halmashauri zote nchini kuanza kukarabati viwanja vya michezo ili kuongeza hamasa ya michezo mbalimbali katika maeneo hayo kwa kuwa na viwanja vyenye hadhi, kama ambavyo anaripoti Sports Lady Helen Kawiche kutoka Manyara.
Waziri Mwakyembe ametoa maagizo hayo mkoani Manyara kutokana na miundombinu ya viwanja mbalimbali mkoani hapa kutajwa kuwa ni duni, jambo linalodidimiza sekta ya michezo.
Chukulia mfano, kwa mfano alipokuja Infantino rais wa FIFA, aliomba na Mheshimiwa Rais kuhusu ujenzi wa baadhi ya viwanja. Infantino akasema kwa pesa ambayo tunaitoa TFF inatosha sana, hata tukaanza ujenzi polepole wa viwanja na wao watatusaidia. Sasa katika kwa msimamo huo, uwezo kasubiri tu waje FIFA au waje TFF? Hapana, anza mkono mtupu haulambwi. Ndio maana nimekuja kuwahimiza wenzangu, jamani, msikae tu, msibweteke, halmashauri ipo, fanyeni kazi kuhakikisha kwamba tunaanza kuonekana kabisa kwamba tunachukua hatua kuboresha viwanja vyetu.
Azam Sports imemtafuta mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilayani Babati na kuzungumzia hali ya viwanja jinsi ilivyo.
Changamoto kubwa ya miundombinu ni maeneo ya kuchezea, maeneo ya kukimbilia na maeneo ya kukaa kwa maana ya mashabiki. Kwa hiyo tunakosa vitu vingi ambavyo vile vile viwanja vyetu haviko katika hadhi nzuri ya kusema kwamba vitaingiza kwa serikali, vitaingiza kwa vyama, vile vile kwa mashabiki kuona namna gani wanakuwa salama na usalama wao katika kuangalia hiyo michezo.
Faizi Santo, nahodha wa timu ya usalama ya mkoani Manyara inayoshiriki ligi daraja la pili Tanzania bara, anaiomba serikali kufanya maboresho ya viwanja ili wachezaji wawe na morali ya kucheza kwa bidii.
Kwa sasa wachezaji natupa yani viwanja vibovu kwa kifupi. Nahitaji viwanja vizuri, tunaomba serikali tuboreshee viwanja yani viwe vizuri ili tupate nafasi ya kucheza katika mkoa wetu huu wa Manyara.
Lakini vile vile ningependa
Waziri Mwakyembe pia amekutana na wadau wa filamu mkoani Manyara na chama cha waandishi wa habari. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Uwanjani, na tafadhali endelea kusalia nasi, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Timu ya soka KMC iliyo chini ya kocha wake Etienne Ndayiragije, raia wa Burundi, imeendelea na mazoezi mazito kujiandaa kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ya ndani ambayo timu hiyo itashiriki kwa msimu ujao. Anwar Binde yeye ni afisa habari wa timu hiyo na hapa anatueleza mshike mshike viwanjani namna ambavyo masuala ya zoezi la usajili ndani ya timu hiyo na mipango yao kwa ujumla kwa msimu ujao.
Na mpaka sasa tunafanya trial ya wachezaji mbalimbali ambao hasa wale ambao walikuwa na timu wakaipandisha daraja na mikataba yao ikawa imeisha. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kuangalia nani ambaye anaweza kubaki naye, nani ambaye atamwacha. Pia bado tunafanya usajili, tumeshafanya sajili kadhaa mpaka sasa, lakini bado pia tunaendelea na maongezi na wachezaji wengine, na mambo yakiwa vizuri muda wote tunawatangaza. KMC tunaitazama ligi kuu kwa jicho la tatu. Hatutaki kuwa watu ambao tutapanda na alafu then tutashuka. Hapana, ndio maana tunajidhatiti kwa kusajili kwanza watu ambao wana uzoefu. Kama utaona Aliali, Aaron Lulambo, Kaseja ni watu ambao ligi wanaijua vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hivyo ili kwanza kubalance, alafu pili tutatumia falsafa sana ya vijana. Kwa mwalimu atakuwa na kikosi cha watu wenye uzoefu ambao watachangana na vijana ambao ndio watakamilisha KMC kamili.
Taifa mchezo wa Muay Thai, Mtanzania Emmanuel Shija amerejea ulingoni baada ya kupitia miezi 4 tangu awe nje kwa matibabu yaliyomfanya kukosa mpambano wake wa kimataifa dhidi ya bingwa Uganda Umi Samata uliokuwa upigwe mwanzoni mwa mwaka huu. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli amemtembelea mpiganaji huyo na hii ni ripoti yake.
Na mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, tumekuja kumuona ambaye ni mchezaji wa mchezo wa Muay Thai anaitwa Emmanuel Shija ambaye alikuwa pambane na Mganda kule anaitwa Umi Samata katika mchezo huu, lakini kutokana na kupata majeraha ya kuumia kwa kujikata na chupa alishindwa, na hivi sasa tumemkuta akifanya training chini ya Zola D Moto wa Tipa. Yeye anasemaje? Ameshapona?
Na sasa nakwenda mwezi wa 4 toka nipate operation. Madokta sasa hivi wameniruhusu kwamba nianze mazoezi. Mimi mwenyewe naona hali yangu nzuri, kwa sababu mwanzo mkono ulikuwa huwezi kujikunja, nilikuwa siwezi kunyoosha vidole havichezi, lakini sasa hivi nacheza. Na wakaniambia kwa sababu haikugusa mfupa hii, kwa tarudi tapigana vizuri kabisa, kwa sababu aliunga vizuri, na mimi mwenyewe naona hata nikipiga ngumi sisikii maumivu. Wakaniambia kufikia mwezi wa 9 nafikisha karibu miezi 8 au 7 hivi narudi kupigana kabisa vizuri kwenye mechi.
Katika mchezo huu ni wachezaji wachache sana, mara nyingi tukimuona yeye pekee akijitokeza. Labda sababu ni nini watu hawajitokezi katika mchezo huu wa Muay Thai?
Kazi nimeona ingerudi sheria kama zamani alivyofanyaga Mwalimu Nyerere kwamba kila mashirika yawe na vilabu vya ngumi, netiboli kama zamani, mpira, kitu, wale wapiganaji wapate ajira kwenye yale mashirika na waendelee na fani zao. Ndio maana unaona hata medali zilikuwa zinakuja nyingi sana hapa katika nchi yetu. Lakini kama sasa hivi mpiganaji aende akajitafutie hela yake nje ya mchezo, ya kula, ya kuishi, baada ya apate mechi labda kwa mwaka anapata mechi mara moja mara mbili, je, hiyo hela kweli anaweza kusababisha na kitu ambacho hakiwezekani? Kwa hiyo hata serikali iangalie, je, wapiganaji ambao wako katika michezo ya fitness wapate ajira nyingi jeshini, polisi, kwa zile zote, kwa sababu ni watu ambao wako fit katika asilimia nyingi.
Naam, umesikia hayo machache kutoka kwa Emmanuel Shija kuhusiana na mchezo wake huu, lakini pia matarajio na maoni yake kuhusiana na wadau kujitokeza katika kudhamini mchezo huu. Kutoka katika jimu hii ya mazoezi hapa ambapo anafanyia Emmanuel Shija, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Kauli, Azam Sports, Dar es Salaam.
Biashara United Mara inaendelea na mazoezi ya kujiwinda na msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2018-19, huku meneja wa timu hiyo Amani Josia akieleza pia hali ya usajili kwa timu hiyo kwa mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ambaye amemtembelea.
Ni katika uwanja wa Posta Manispaa Musoma hapa mkoani Mara, ambapo leo nimetembelea timu ya Biashara United Mara Timu ngeni katika msimu wa ligi kuu 2018-19 ambayo itashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza kutoka hapa mkoani Mara, ambapo nimeongea na kocha msaidizi wa timu hii na kueleza hali nzima mazoezi inavyoendelea.
Hali ya maandalizi kwa ujumla inakwenda vizuri. Programu zetu ambazo tumeziandaa kwa ajili ya mashindano tunakwenda nazo vizuri. Hii yote ni katika kujiweka katika hali nzuri ya kimchezo wakati mashindano yatakapoanza.
Meneja wa timu ya Biashara United Mara, Amani Josia, ameeleza hali ya usajili inavyoendelea, huku jina la mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Elias Maguri likitajwa katika usajili utakaofanyika.
Nafikiri bado tuna siku kama 15 mpaka 17 toka hivi leo kabla hatujafungwa, na sisi hapa nafikiri tuna idadi tu nzuri ya wachezaji ambao kama hata ligi ingekuwa inaanza leo tungeweza kuanza, kwa sababu ni kwamba ni squad ambayo tunaona iko balanced, lakini hii haiondoi ile mipango ya klabu iliyoko mezani, ni kwamba kuna wachezaji ambao bado tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha waweze kuja hapa. Tetesi za uwepo wa Elias Maguri kwenye klabu yetu, naweza nikasema kuna asilimia fulani tunaweza tukawa naye, japokuwa kwenye dirisha la usajili huwezi kusema hapana ama ndio kwa asilimia zote, lakini nafikiri ni moja ya wachezaji ambao wanahitajika mkoani kwetu, kwa maana washabiki wanamhitaji na sisi hilo tunalifanyia kazi. Inshallah kama tukifikia mwafaka mahali ambapo tuko kwenye mazungumzo, nafikiri atakuwepo hapa.
Timu ya Biashara United Mara ni moja ya timu ambayo msimu 2018-19 itakuwa inashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza baada ya kubadilisha jina kutoka timu ya Polisi Mara na hivyo kujidhatiti kufanya vizuri katika msimu wa ligi kuu. Augustine Mgendi, Azam Sport, Musoma.
Naam, taarifa hiyo kutoka Mara moja kwa moja inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku ya leo. Shukrani kwako ambaye umechukua wasaa wa kuwa nasi kuanzia awali mpaka wakati huu, lakini pia shukrani zangu za dhati ni kwa Bakhresa Food Products Limited na maji ya kunywa Uhai, bila kuwasahau Halotel ambao wametoka hapa kwa dakika zote 30. Mimi ni Hashim Ibwe, nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata moja kwa moja, na nikutakie usiku uliokuwa mwema pasi na bugdha ndani yake. Kwa heri.